Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Team Zari wameamua kuwajibu tena Team Tanasha baada ya Team Tanasha kuwa wameposti picha, waliweza kuposti picha ya Tanasha Donna Oketch akiwa na shape kabisa ambayo inaonekana kwa ndani, ukiangalia hapo ngozi unaiona kabisa hapo inakuja ngozi, mtoto kajaliwa, mashallah, nyuma yuko vizuri, yuko vizuri sana in short, alafu tumbo ni dogo. Ni kama vile alivyokuwa pia hata Mange Kimambi aliweza kumsifia kwamba amekuwa na shape, kamekuwa kazuri ka Tanasha Donna Oketch, kamekuwa na tumbo dogo flat, lakini pia nyuma kana mzigo, unajua vitu kama vile. Sasa Team Zari wenyewe waliamini kwamba huyu mtoto akafanya surgery. Wengine wanasema kwamba ni edit, wengine wanasema kwamba ni mafilter tu kafanya karekebisha, wengine wanasema kwamba ameenda Nigeria kutengeneza shape, si vimekuwaje, unajua zile. Wakachukua picha za zamani za Tanasha Donna Oketch wakaja kaposti na za sasa hivi. Wakaona kwamba huyu mtoto inakuwa kweli kuna mabadiliko ya kasi, mabadiliko yameenda kwa spidi sana, inaonekana kuna kitu alichokifanya. Wakaposti picha nyingine akiwa hospitali anafanyiwa, ilikuwa si ni ile skin growing ambayo inatengeneza vital organs zinakuwa vizuri, zinakuwa zinafanya kazi vizuri, zinasafisha viungo vile organs zile muhimu kwenye mwili. Makucha yako yanakuwa vizuri, nywele zinakuwa nzuri, alafu pia ngozi yako inakuwa ni nyororo, inakuwa soft, inakuwa vizuri pia. Wakasema kama huyu mtoto huyu anajitengeneza, anaenda hospitalini kufanya kitu kama kile. Team Tanasha wenyewe walikuja wakaposti picha hiyo, alafu Team Zari wakaja kuwashambulia na wenyewe. Wameposti kusema kwamba eti edit, ulikuwa ni ujumbe wa Team Tanasha, wakasema kwamba eti edit, mmezoea edit, mmezoea edit za Obote, Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady, sije Boss Lady. Mmezoea edit za Zari the Boss Lady na hela anazo, lakini wenye pesa huwa wafanyi mambo ya editing. Kwamba alisikika mlevi mmoja akimjibu Zari Nation. Zari Nation amekuja kuchukua ujumbe huo na kuja kupost na kusema kwamba wapuzi wakubwa sana, endeleeni kuota Team Tanasha. Anasema kumbe mmejazana hapa na mafekelo yenu, pua wa majirani, kumbe na nyie mnapenda show off. Okay, nyie ni wapuzi sana, young and beautiful, ila mnahangaika kudanga, kujirekebisha mili yenu, kujichubua ngozi ili muweze kupendwa. Eti mtoto wa mzungu, mtoto wa mzungu jamani, anakuwa na tabia ya kipumbavu kama hizo? Na kojoa mimi Jaluo jinga nyie. Da, ana makasiriko sana. Narudia asema kwamba wapuzi wakubwa sana, endeleeni kuota tu nyie Team Tanasha, kumbe mmejazana hapa na mafekelo yenu, manake mnatumia ma fake account. Anasema pua majirani, kumbe na nyie mnapenda show off. Okay. Wapuzi wakubwa sana, eti young and beautiful, ila mnahangaika kudanga, kurekebisha miili yenu, kujichubua ngozi ili muweze kupendwa. Eti mtoto babake ni mzungu. Mzungu gani? Nakojoa mimi Jaluo jinga kabisa. Baada ya kusema hivyo, comments za watu ni nyingi. Kama mtoto wa mzungu anajichubua, mtoto wa mzungu anaenda hospitali kufanyiwa kuwekwa ngozi yake iwe soft, ngozi yake iwe laini. Kwa nini? Kwani wazungu hawafanyi hayo mambo? Sijaelewa, lakini mimi sio mtaalamu wa mambo kama hayo. Lakini hapa ameonekana ameweza kulalamika, hajapenda hicho kitu wanachokisema kwamba eti Team Tanasha mtoto ni mzuri, Tanasha yuko natural, kabarikiwa. Team Zari wenyewe wanakuja kupinga. Kwa hapo wanapambana ni timu kwa timu, Team Tanasha, Team Zari. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja kusema kwamba walikuwa wanamuita Zari feki, kumbe na wao wanaitaka hiyo feki afadhali, lakini wamejiunga na chama cha wanaofeki. Ninavyojua mimi hizo surgery alizofanya is very addictive. Unaweza ukafanya mara moja, lakini ukawa ni mtu wa kurudia kila siku, unarekebisha leo, kesho tena issue inabadilika, unaweza tena kurudia. Wanasema kwamba haha, nyinyi hulizana, lakini your boss have no beef. Wanasema kwamba muulize Cardi B surgery ya kiuno jamani, ndio maana alikuwa hospitali inamuumiza kila siku. Yeye tu aendelee, surgery ya kiuno sio nzuri. Kwa wasema kwamba muulize Cardi B, alikuwa kila siku alikuwa anaonekana yupo hospital kwa sababu alikuwa anaugua kiuno. Kwa hiyo na yeye wanaamini Tanasha Donna Oketch kafanya surgery ya kiuno, kwa hiyo atakuwa anaugua kila siku. Unasema kwamba me too I thought ni mzungu, kumbe ni mjaluo babake, hana uzungu wowote. Unasema kwamba hilo shundu sasa jamani, du la nani kwani huyo, mbona mimi sijaelewa. Unasema kwamba ila Tanasha Donna Oketch eti na yeye asiwe eti ana umbo kama hilo. Wanasema kwamba we celebrate achievement investment our babes happening. Okay, matangazo.
Wanasema kwamba Jaluo jinga, sio bana, huyu ni mtoto wa mzungu, acha maneno. Wanasema kwamba watu wanahangaika na makalio jamani. Huu, haya bana. Wanasema kwamba me too I thought ni mzungu, kumbe ni Mtanzania mwenzetu na Mkenya. Wanasema kwamba hujaniambia wajaka poa. Wanasema kwamba kumbe wanazoom tu hapa na wanaumia. Ha, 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 ha. Na bado sana timu Zari mtateseka sana. Huyu naona timu Tanasha amekuja kuambia mna zoom halafu mnaumia wenyewe kwa wenyewe, mtateseka sana, mtateseka mno. Huyu akaja kusema kwamba du, haki ya nani mpaka nimechoka. Sema trying so hard to please Diamond Platnumz aweze kumrudia. Has signed Pastor Tanasha soon to be mtoa mahubiri mzuri sana. Wanasema kwamba Mungu bado ana kazi sana, kwamba Tanasha naye amekuwa na shape la hivyo. Wanasema kwamba Jaluo jinga. Haya bana, wanasema kwamba halafu cha ajabu wanashangilia mtu kaongeza shape hivi, hawa ni wazima kweli? Sasa ingekuwa ya kuzaliwa ingekuwaje? Hawa ni matahila kweli. Zuhura, wewe ni bogus kweli kweli. Yaani unafurahia Tanasha kuongeza shape hivyo na akili kweli? Kwa sababu inaonekana timu Tanasha wenyewe wanafurahia huo mshape wa mwanadada Tanasha Donna Oketch. Sasa hapa anasema kwamba huo ni upuuzi, unafurahia kuongeza shape. Huyo akaja kusema kwamba huyu mwingine asemaje? Wanasema kwamba poor Jaluo with fake fake. Wanasema kwamba poor Jaluo girl, she was advised by her to do this, ndio maana amekuwa hivyo. Who can marry a pump? Wanasema kwamba jamani, mimi na enjoy tu jamani, haya maisha ya Insta ni hatari, mbona ni baraa. Wanasema kwamba nimecheka sana. Wanasema kwamba wazungu pia hufanya edit jamani, lakini bana figa yao needed and still needs kurekebishwa. It's about time she eat her humble pie quietly. Wanasema kwamba jamani, mzungu wetu naye anarekebisha mauo jamani. Kwani kama ni surgery wanafanya wote, yani kwa sababu ilianzia kule na hakuna surgery ambayo, hakuna kitu ambacho cha kinafanyika kwa Mwafrika mzungu akifanyi. Mara nyingi hadi uchawi na wazungu pia wanaofanya. Tanasha Donna Oketch kuonekana anafanya vile kama kafanya kweli, lakini we're not sure kama kafanya hivyo, kama kafanya surgery, huenda atatusanua siku za mbele kama nilifanya hicho kitu kwa sababu tarehe 11 mwezi wa 8 amesema atakuwa na special announcement duniani na tutajua mengi, tusubiri, tuende kwa uvumilivu. Wanasema kwamba halafu cha ajabu wanashangilia jamani, huu ni ujinga. Wanasema kumbe wanazoom hapa. Wanasema kwamba yani maskini wa Mungu, Tanasha na yeye eti kajijazia ana uoo toka lini? Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa team Tanasha, kwa team Zari wakimshambulia Tanasha kwa kuonekana kaongeza shape. Uona maoni gani? Weka comment yako na mimi nitapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.